Leo tumesema tupite kwenye hii shule ya msingi Ikorongo. Miaka mingi iliyopita nikiwa mkuu wa wilaya ya Arusha, nilimuona huyu mwalimu kwenye clip, nikamtumia ujumbe nikimpongeza kwamba anafanya kazi nzuri na aendelee, na nilimwahidi kwamba nitamuunganisha na mkuu wa mkoa wa Mara, rafiki yangu Ally Hapi, ili aitembelee shule hii, awasalimu walimu na aendelee kuwapa moyo. Na kwa nini nafanya hivyo? Ni kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mwalimu. Nimefundisha Bagamoyo High School, St. Marian Girls, nimefundisha pale Kwiro High School Morogoro. Na nikiwa mwalimu nilikuwa miongoni mwa walimu ambao kila graduation lazima nipate zawadi katika somo langu la historia kwa wanafunzi wangu kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi ninaamini kila mtu anaweza kuleta mabadiliko katika eneo lake la kazi. Siku zote nasisitiza, sio lazima uwe mkuu wa mkoa ndio ulete mabadiliko. Sio lazima uwe mkuu wa wilaya ndio ulete mabadiliko. Kama wewe ni mwandishi wa habari, unao uwezo wa kuleta mabadiliko kupitia sekta yako ya habari. Kama wewe ni mwalimu wa darasa la kwanza, unaweza ukaleta mabadiliko kwa darasa la kwanza kupitia taaluma yako. Lakini haya yatawezekana tu kama unaipenda kazi yako, kama umeikubali kazi yako, kama unaamini kazi hii ndiyo kazi inayoniingizia riziki yangu, iwe ndogo iwe kubwa, lakini hii ndiyo kazi yangu. Kwa hiyo mkuu wa shule, mimi nikupongeze kwa ushirikiano mzuri na walimu wenzio, lakini pia na nyinyi walimu wote niwatieni moyo. Kazi zote za uongozi zinaanza chini kwenda juu. Ni kazi moja tu katika maisha inaanza juu kwenda chini, nayo ni ya uchimbaji wa kaburi peke yake. Hiyo lazima utoke juu kwenda chini. Lakini kazi nyingine zote lazima zianze chini kwenda juu. Leo umekuwa mwalimu wa primary. Miaka mingi iliyopita nilienda kufundisha shule inaitwa Kwiro High School. Nikamkuta mwalimu wa primary kama nyie. Nikamwambia kwa nini usijiendeleze? Nikaanza kumfundisha mwenyewe. Kwa hiyo nikifundisha form 5 wangu na walimu wale nawaweka pale. Wamegraduate wale walimu wangu. Wakamaliza kidato cha sita. Leo hii wengine wana nyota mbili ni askari polisi. Leo hii. Kwa hiyo katika maisha mabadiliko yanaandaliwa na wewe mwenyewe. Narudia tena. Kwa hiyo mtu yoyote akiamua kubadilika kutoka pale alipo kwenda juu zaidi anaweza. Wiki mbili zijayo, wiki moja ijayo nafikiri tunawapokea pale wanafunzi wa Open University. Haiwezekani ukawa mwalimu nakaa pale mjini Musoma, mwalimu amekaa shuleni pale Musoma mjini miaka 10, lakini ukimuuliza anasema nina diploma, lakini Open University iko pale. Kupata degree ni miaka mingapi? 3. Kwa hiyo unaona huyu hana mabadiliko ya fikira zake yeye mwenyewe. Na hata kutumia fursa hiyo pia, maana hata kukaa kijijini na kukaa mjini zote ni fursa. Inategemea wewe unaitumiaje fursa hiyo. Ukikaa mjini pale unaweza ukalima mahindi. Kwa hiyo aliyoko mjini anatakiwa aende Open University. Na sifa ya mwalimu ni lazima awe mtu anayebadilika badilika. Huwezi kuwa mwalimu umesoma miaka 20 iliyopita. Mimi nimesoma BA Education mwaka 2006. Halafu ningekaa toka 2006 sijiendelezi tena, ningekuwa mwalimu ambaye nimepitwa na wakati. Maana taaluma inabadilika, hata mafundisho yanabadilika. Leo hii ukija kwenye mkutano tukao nazungumzia mambo ya Karl Marx na Lenin, wananchi watanielewa? Hawezi kuelewa kwa sababu mambo ya Karl Marx na Lenin yalishapitwa na wakati. Kwa hiyo mabadiliko kulingana na mazingira ndiyo kitu ambacho ninawasisitiza walimu wote. Mwalimu lazima awe mtu wa mabadiliko, lazima akubali kujifunza, lazima akubali pia tusikae hapa kijijini Ikorongo tukawa tumekata tamaa, tumebweteka. Hiyo sio sifa ya mwalimu. Lazima tubadilike, tutumie fursa zilizopo. Kama unaona wenzio wanalima mtama hapa, Na wewe kuwa na hekari moja ya nini? Ya mtama. Kama unaona wenzio hapa wanalima mahindi, na wewe kama kuna eneo la shule, mpeni mwalimu naye alime kidogo, ajifundishe maisha, aweze kuongeza kipato. Hakuna ajira yoyote ambayo utapata fedha zikatosheleza maisha yako. Ni lazima ukubali mabadiliko. Tazama nyuma kwa shukurani, mbele kwa matumaini, na juu kwa imani. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi bwana nilikuwa nalipwa huko bungeni hela nyingi sana, leo hela imepungua, kwa hiyo mimi itakuwaje? Na nataka nirudie, hakuna mshahara unaotosha. Leo hii hata wewe mwalimu leo tukikuongeza mshahara leo, kesho utaendelea kulalamika kwamba mshahara ufanye nini? Hautoshi. Mshahara ni amana tu, mshahara ni dhamana tu, lakini mshahara hujawahi kumtosheleza mtu. Ndio maana nilisikia huko waziri mkuu wa Uingereza anasema mshahara hunitoshi milioni sijui 100, lakini anasema mshahara ufanye nini? Hautoshi. Ndio maana mmesikia marais wengine nchi nyingine wasema jamani, rais aongezewe mshahara, ana kazi nyingi, lakini milioni 200. Kwa hiyo mshahara siku zote ni kianzio tu cha maisha, ni amana tu, ni dhamana tu, kopesheke. Lakini lazima tujenge utaratibu wa kufanya kazi nyingine za ziada. Sasa mtu mmoja anasema, unajua nyinyi wakubwa mnasema tu kwa sababu nyinyi mnalipwa hela nyingi. Mimi sisemi sio yaamini, huwa nasema ninayoyaamini. Katibu wangu, si wewe katibu wangu bwana. Wewe tunapoenda kijijini hatuendi shamba mimi na wewe. Hatulimi. Wewe huoni korosho zangu? Mimi na korosho kidogo au nyingi? Kwa nini? Kwa sababu lazima tuongeze kipato. Hata ungekuwa mkuu wa mkoa lazima uwe na shamba. Hata ungekuwa wewe ni afande wa uhamiaji, kama huna shamba, rafiki yangu, utaanza tu kutafuta hela visenti senti kidogo mipakani humu, unawakamata kamata wale wa Kenya. Hata wasaidizi wangu huwa nawaambia, jifunzeni kutoka kwangu. Mimi ni mkuu wa mkoa, lakini ninatenga muda wa kutembelea mashamba yangu. Ninatenga muda wa mimi mwenyewe kufanya kazi kwa mikono yangu. Kwa hiyo wakati mwingine sio kwamba hatuwezi kufanya kazi, ila tunatoa fursa badala ya mwananchi pale kijijini kuniomba hela nikampa, namwambia fanya kazi kidogo ili nifanye nini? Lakini haina maana kwamba sisi hatuwezi kufanya kazi. Na ndio maana hata muda wa kazi ukiisha, ikifika saa 10 mimi siendeshi gari ya serikali, najiendesha gari yangu mwenyewe, kwa sababu miaka 10 ijayo au 5 ijayo kama sitakuwa mkuu wa mkoa atanitembeza nani? Kwa hiyo utakuwa hujui hata kuendesha gari, hujui hata indicator iko wapi. Kwa hiyo ninachojaribu kusema viongozi, kuna maisha kwenye kazi na maisha baada ya nini? Ya kazi. Lakini pia maisha baada ya kazi huandaliwa bado ukiwa wapi? Ndani ya kazi. Narudia tena, maisha nje ya kazi huandaliwa ukiwa ndani ya nini? Ya kazi. Kwa hiyo ni lazima tuwe na malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Na nyinyi walimu, nimekuja kuwaambia maisha ni vile wewe mwenyewe unavyoamua. Siku moja nikiwa mbunge, dereva wangu wa bunge akaniambia, nilikuwa mwenyekiti wa kamati, akaniambia, mkuu, naomba leo kabla hatujaenda kwenye kikao upitie nyumbani kidogo upajue ninapoishi. Nilipoenda nikastaajabu, ana nyumba kubwa nzuri. Nikajiuliza, yeye na mimi anayelipwa mshahara mkubwa pale bungeni ni nani? Nikagundua ni mimi. Nikajiuliza, mbona sina nyumba mzuri kama hii? Kwa hiyo nikagundua kumbe maisha ni malengo tu, haitegemei una ukubwa wa cheo gani. Kuna wenye vyeo hawajajenga, uongo kweli? Lakini kuna watu ambao wameungaunga na leo wanakaa kwenye nyumba yake, si ndio? Kwa hiyo nimekuja walimu kwanza kuwataka msikate tamaa. Walimu wengi sana hususan wa primary school wanakuwa tayari wamekata tamaa, wanaamini maisha ndio yamefikia mwisho. Lakini wewe mwalimu una umri gani?
Miaka 35.
Miaka 35 ukijumlisha 5 ijayo utakuwa na miaka mingapi?
Mimi nimekuzidi kwa mbali tu, lakini mimi leo napanda miti kwenye mashamba, wewe hutaki kupanda miti. Na miaka 5 ijayo ndio utapata matunda ya miti yako.